Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini kwa sasa hivi stendi hii itakuwa ndio stendi ya kwanza ya mfano. Kwa hiyo hapa kazi nzuri, nikupongeze mkandarasi, finishing yako ni nzuri. Nimeangalia katika zile zote zile, maana wakati napita naangalia zile lounge zingine za nani za public ziko vizuri, lakini nimefurahi hii VIP. VIP lounge inafanana na VIP. Kwa hiyo mkurugenzi, hapa mtapomaliza mna kazi kubwa sana ya management ya hii stendi. Kwa jinsi ilivyo, hii stendi ni ya kisasa sana. Mnaweza mkajikuta watu vijiwe wanahamishia kuja kuweka hapa, sawa? Kwa sababu hii ni sehemu ambayo iko unique sana. Kwa hiyo kwa finishing niwapongeze, kazi ni nzuri sana. Ila isipokuwa mkandarasi kama nilivyosema, by tarehe 15 kazi yote itakuwa nini iwe imekamilika. Tuko pamoja? Hayo ni maelekezo yangu. By tarehe 15 kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, kazi inatakiwa ifanye imemalizika. Tumebakisha siku 9. Nimeona main building kazi iko vizuri. Nimeona sehemu ambayo bado changamoto kubwa ni external work. Inawezekana mkawa na justification kwamba mvua inanyesha kokote kuna maji. Sawa? Hili soko ni soko zuri sana. Soko zuri sana. Na soko hili inaonekana kwamba hata watu usiku wakitaka kufanya biashara hata mpaka saa 6 saa 7 usiku wanaweza kufanya biashara. Ni soko zuri sana. Maagizo yangu sasa. Tarehe ngapi? 15. Narudia pale pale. Tarehe 15 kazi iwe nini? Iwe imekamilika. Na nikiangalia humu ndani katika jengo sina shida yangu ni kule nje. Sasa pambaneni kwa kadri mtavyoweza. Lakini tarehe 15 tunataka kazi yote nini imalizike. Binafsi nifarijike, kazi yenu ni nzuri. Na mimi niwaombe nyinyi wakandarasi, narudia tena kusema ninyi ni wakandarasi wazawa wa Tanzania. Hapa mmeprove kwamba kumbe wa Tanzania tukijipanga tunaweza. Kazi kama hii ulikuwa unatarajia zingine huenda aje mtu kutoka nje huko, ni mkandarasi sijui kutoka China, kutoka wapi sijui, ndio angeweza kufanya kazi kama hii kwa quality kama hii. Kwa hiyo kazi yenu ni nzuri sana. Ila isipokuwa ni kwamba by tarehe 15 kazi iwe nini? Imekamilika. Mkurugenzi, wafanya biashara wale wadogo wadogo ndio wenye thamani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Humu tunatarajia wale wafanya biashara wale choka mbaya ndio wapate nafasi ya kuja kufanya biashara. Hatutarajii kwamba wale wafanya biashara mwenzangu na mimi wanahangaika huko, alafu kuna watu wengine hapa ambao ndio wanakuja kumonopolize hizi meza. Na iwe marufuku mtu mmoja kuchukua meza 5, meza 6 wakati mtu mwingine hana hata meza moja. Hilo la msingi. Lakini jambo lingine, swala zima la usafi. Narudia pale pale, wekeni kampuni, tengenezeni kampuni maalum kwa ajili ya control quality standard. Hili jengo ni zuri mno. Itakuwa ni dhambi kubwa soko la Ndugai ambao Mheshimiwa Rais ameliita jina soko la Ndugai, alafu baada ya siku chache baada ya soko zuri watu wakaja kuliharibu. Hicho kitu hakiwezekani. Ukiangalia mataa, hakuna soko lote Tanzania lina mataa kama hivi. Yaani huwezi kuamini kama hapo uko sokoni. Kumbe uko nini? Sokoni. Kwa hiyo swala zima la usimamizi ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine, price. Msifanye bei humu ikawa bei ya kuwapiga watu wakashindwa, ili soko likawa ghost project. Watu wakashindwa kupanga meza, sababu mtu akija hapa na nyanya zake na nini, akila akipiga mahesabu hawezi kuendesha hiyo biashara. Wekeni reason, fanyeni assessment, bei kiasi gani itawezesha katika ujenzi wa stendi kule, stendi iliyokuwepo watu watapanga, kiasi gani itafanya watu wa hapa na wanani. Tunachotaka miradi hii Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa lengo la kuwasaidia watu maskini, uchumi upatikane wa jiji na watu wafanye biashara. Hatutarajii mtu hapa aje hapa ashindwe kufanya biashara kwa sababu bei ni kubwa zaidi. Tunataka watu hapa sio waje kukaa bure, lazima walipe. Lazima walipe, mapato yaingie, lakini bei yao iwe nini? Iwe reasonable. Lakini mtapofanya hivyo, epukeni kwa watu. Kuna watu wengine baadaye watakuja kuvamia hizi meza, alafu wao watapangisha kwa watu wengine. Yeye mnampangisha kwa kiasi fulani, yeye anapangisha mara 2 au mara 3 au mara 4. Hicho kitu hatukitarajii soko hili linapoanza. Kwa hiyo binafsi, kwa swala zima la quality ya ujenzi hapa nawapongeza sana wakandarasi. Isipokuwa hakikisheni by tarehe 15 kazi imefanye imekamilika.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.